Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu tena siku nyingine hii hapa kumekucha. Alfajiri njema kabisa hii hapa ya tarehe hii hapa ni 5 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kubwa ni kuwasili kwa ndege ya Air Tanzania kutoka nchini South Africa ambapo ilikuwa imeshikiliwa, mpenzi mtazamaji, na siku ya jana usiku ikawa imewasili jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti hili hapa la Amani, wanakuambia utata kifo cha DJ aliyekutwa amekufa Bongo, wanakuambia furaha ya tanda ndege yetu kuachiwa South, wanakuambia madai mazito, wanakuambia mjeshi amua msanii kinyama. Wanakuambia ampa kipigo kizito, amtembeza mtaani kabla ya kukata roho. Haya, twende katika gazeti la Amani katika ukurasa nyuma, anakuambia Esther Wema ameniumiza sana. Anakuambia Tesi atoa kauli tata kuhusu Aslay. Je, hapo wanakwambia anayepumulia mashine afanyiwa kitu mbaya, dunia haina huruma kabisa. Anakwambia Basha hapa kumaliza kumliwaza Faidha. Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Mwana Sport, wanakwambia Zesco wanatokaje? Anakwambia mastaa Yanga kuvuna shilingi milioni 150, mzigo uko mezani, kazi kwao, rekodi Yanga Zesco hatari sana. Anakwambia hey, au Semzi aomba mechi moja Simba, bosi Yanga amtamani Makambo, Msuva aiweka Stars mguu sawa. Pia anakwambia Real Madrid ilivyomkosa Paul Pogba kizembe tu. Anakwambia kirafiki Jumamosi Septemba 8 ni Pamba pamoja na Yanga saa 10 jioni hapo Kirumba. Striker Simba kila bao anavuta bodaboda safi. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia 1 Bisaka aivuruga Man United, Tiwa Savage asitisha show yake Afrika Kusini, Kane wa Everton atemwa Italia. Wanakwambia Laporte nje miezi mitatu, mmezingua sana. Anakwambia Mafaza Baka wang'aka Neymar Junior kutosajiliwa. Haya, twende katika magazeti ya Hard News sasa, tukamate gazeti la Nipashe, wanakuambia kuachiwa kwa ndege ya ATCL kwaibua furaha gumzo, Magufuli awasamee Makamba pamoja na Ngeleja, upinzani walia sheria mtandao na takwimu. Wanakuambia idadi wanakuambia wahandisi wanawake wapaa, wanakuambia Mchina maofisa TBS kizimbani. Pia nakwambia ubaguzi Afrika Kusini washutumiwa kila kona, bunge serikali watoa tamko zito raia wao nchini wahakikishia usalama. Lissu airisha kurejea nchini. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Zahera hesabu Yanga zitatimia. Pia anakwambia Stars yachungulia hatua ya makundi, mbinu za Ndariagije za kubalika, wagoma kuingia chumba cha kubadilishia. Anakwambia Msuva asawazisha usiku. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakwambia Operation Entebbe Uganda yatangaza kuanza kuua mateka wa Israeli, ukurasa wa 8, na inaendelea katika episode ya 4 sasa. Vurugu Afrika Kusini za laaniwa kila kona. Wanakwambia mapambano ya sheria, ndege ya kombolewa. Anakwambia ndege hiyo ya ATCL Airbus A220-300 yatua Dar es Salaam saa 2:30 usiku baada ya mahakama kuu kuruhusu ndege hiyo kuondoka nchini South Africa. Wanakwambia Taifa Stars sasa washindwe wenyewe. Hospitali Mawenzi yaomba ndugu kujitolea viungo vya marehemu. Hapo wanakwambia Ngeleja Januari wajisalimisha kwa Magufuli kama unavyoona hapo. Kama hiyo ni katuni katuni anaonekana bwana mkubwa JPM amekaa zake pale, basi Ngeleja wanapiga magoti, alafu sasa kina mzee Makamba Kinana Nape wenyewe wanachunguliwa, wanaona si hivi inawezekana hii inawezekana tu katika dunia hii hapa mambo ya kusamehewa ni vitu vya kawaida sana. Makandarasi wataka miradi mikubwa, rais atoa maagizo. Katika ukurasa wa mbele kabisa hapa, Makamba Ngeleja wamungukia JPM mwenyewe asema hivi karibuni kuna watu walimtukana katika kati ya wao wabunge hao walijitokeza kumwomba msamaha. Amesema wangepelekwa kwenye kamati wangepata adhabu kubwa sana, hatima ambayo hajaomba.
Hatima ya ambao hawajaomba msamaha iko gizani. Unaona? Haya, hapa nakwambia hoja na katika bali picha hapa kwamba hatima yao gizani hao kushoto ambao hawajaomba msamaha, kina Membe, Nape, Kinana na Mzee Makamba. Katika upande wa kulia waliomba msamaha ni Makamba na Ngeleja. Hoja yaikomboa ndege iliyokamatwa Afrika Kusini. Hali ya raia wageni Afrika Kusini bado tete. Tanzania toa tamko. Katika ukurasa wa nyuma, Tiwa Savage, huyu ni msanii kutoka nchini Nigeria, amesitisha show yake Afrika Kusini kutokana na machafuko. Stars yapunguza pressure Dar es Salaam. Yanga yatua Mwanza kuinolea makali Zesco. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia Stars yalazimisha sare ugenini, kuhamishia hasira zote taifa. Wanakuambia Yanga wapokelewa kifalme huko Mwanza. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Lukaku mashabiki Inter Milan wawatetea waliombagua. Anakuambia tunawasubiri kwa Mkapa. Stars ya ibana Burundi, Msuva aitanguliza mguu mmoja mbele. Hapa anakuambia kibano cha Zahra chaibua mjadala, chatua bungeni, mambo yazidi kunoga ligi kuu. Gazeti la Uhuru wanakuambia undani ndege ya ATCL ikitua Dar es Salaam. Anakuambia wabunge wavunja ukimya vurugu Afrika Kusini. Magufuli anakuambia amewasamehe Makamba pamoja na Ngeleja. Hatima ya Aveva Kaburu Hans Popa Septemba 17 ahoji chanzo cha makandarasi kutoza gharama za juu. Huyu ni Rais JPM anakuambia Stars mguu sawa kung'oa Burundi. Bilioni 184, shilingi bilioni 100. Huyo ni Dr. JPM, mpenzi mtazamaji. Gazeti la Jiji wanakuambia Hasunga tunafanya mabadiliko makubwa sekta ya kilimo nchini. Pia nakwambia Dogo Janja ahamishia hisia zake kwa Vimane. Magufuli, Makamba na Ngeleja waliomba ardhi nimewasamehe, waliomba radhi nimewasamehe. Mbinu aliyotumia JPM kuachiwa ndege ya TCL. Jopo la mawakili wabobezi la jenga hoja nzito. Dr. Ndubaru, Profesa Kabudi wavunja ukimya. Uamuzi wa mahakama wamshtua mlalamikaji. Wanakwambia maiti yatolewa viungo ikiwa mochwari Singida huko. Wanakwambia Lissu akwepa kurejea Tanzania atoa sababu. Pia wanakwambia CUF Zanzibar wamshangaza Maalim Seif. Katika habari picha hapa, mpenzi mtazamaji, linaonekana ile hapa dude la Air Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambayo limewasili siku ya jana saa 2:30 liko limeshatua jijini Dar es Salaam kutoka Johannesburg. La Jiji katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Beckham bora England lakini sio United. Anakuambia Stars ya tikisa Burundi, Msuva au Shujaa, shangwe za tawala. Anakuambia KCB yatoa shilingi milioni 500 ligi kuu. Mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio magazeti kama kawaida ndio yanakuwa yameishia hapa, magazeti ya Kiswahili. Lakini hapa tuna gazeti hili hapa la Kiingereza, lakini sisi tunadili na magazeti ya Kiswahili mpenzi mtazamaji. Hapo anakuambia JPM where do you fail? Anamwambia Kitwanga. Anakuambia what medical cover bajaji drivers ask insurance comparison. Huyo ni JPM anamwambia Kitwanga where do you fail? Hawa ni marafiki sana. Huyu Kitwanga kama utakumbuka alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani na ni rafiki yake sana Rais JPM. Anakuambia ATCL plane free to fly further heavens. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya kuandalia siku hii hapa ya leo. Basi tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema, na kama ndo unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na hii channel. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika hii channel ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema, na kama ulipitwa na ulipitwa na hotuba ya kusisimua kabisa ambayo Rais Magufuli aliongea siku ya jana na kuweza kuwasamehe hawa hapo wabunge kina Ngeleja, basi nimekuwekea hapo, unaweza ukaangalia vizuri na ukaifuatilia.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu tena siku nyingine hii hapa kumekucha.
Asante sana.
Alfajiri njema kabisa hii hapa ya tarehe hii hapa ni 5 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kubwa ni kuwasili kwa ndege ya Air Tanzania kutoka nchini South Africa ambapo ilikuwa imeshikiliwa, mpenzi mtazamaji, na siku ya jana usiku ikawa imewasili jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti hili hapa la Amani, wanakuambia utata kifo cha DJ aliyekutwa amekufa Bongo, wanakuambia furaha ya tanda ndege yetu kuachiwa South, wanakuambia madai mazito, wanakuambia mjeshi amua msanii kinyama. Wanakuambia ampa kipigo kizito, amtembeza mtaani kabla ya kukata roho. Haya, twende katika gazeti la Amani katika ukurasa wa nyuma, anakuambia Esther Wema ameniumiza sana. Anakuambia Tesi atoa kauli tata kuhusu Aslay. Je, hapo wanakwambia anayepumulia mashine afanyiwa kitu mbaya, dunia haina huruma kabisa. Anakwambia Mbasha hapa kumaliza kumliwaza Faidha. Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Mwana Sport, wanakuambia Zesco wanatokaje? Anakuambia mastaa Yanga kuvuna shilingi milioni 150, mzigo uko mezani, kazi kwao, rekodi Yanga, Zesco hatari sana. Anakuambia hey, Aussems aomba mechi moja Simba, bosi Yanga amtamani Makambo, Msuva aiweka Stars mguu sawa. Pia anakuambia Real Madrid ilivyomkosa Paul Pogba kizembe tu. Anakuambia kirafiki Jumamosi Septemba 8 ni Pamba pamoja na Yanga saa 10 jioni hapo Kirumba. Striker Simba kila bao anavuta boda boda safi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia 1 Bisaka aivuruga Man United, Tiwa Savage asitisha show yake Afrika Kusini, Kane wa Everton atemwa Italia. Wanakuambia Laporte nje miezi mitatu, mmezingua sana. Anakuambia Mafaza Baka wang'aka Neymar Junior kutosajiliwa. Haya, twende katika magazeti ya Hard News sasa, tukamate gazeti la Nipashe, wanakuambia kuachiwa kwa ndege ya ATCL kwaibua furaha gumzo, Magufuli awasamee Makamba pamoja na Ngeleja, upinzani walia sheria mtandao na takwimu, wanakuambia idadi wanakuambia wahandisi wanawake wapaa, wanakuambia Mchina maofisa TBS kizimbani. Pia nakwambia ubaguzi Afrika Kusini washutumiwa kila kona, bunge serikali watoa tamko zito raia wao nchini wahakikishia usalama. Lissu airisha kurejea nchini. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Zahera hesabu Yanga zitatimia. Pia anakwambia Stars yachungulia hatua ya makundi, mbinu za Ndayiragije za kubalika, wagoma kuingia chumba cha kubadilishia. Anakwambia Msuva asawazisha usiku. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakwambia Operation Entebbe Uganda yatangaza kuanza kuua mateka wa Israeli, ukurasa wa 8, na inaendelea katika episode ya 4 sasa. Vurugu Afrika Kusini za laaniwa kila kona, wanakwambia mapambano ya sheria, ndege ya kombolewa. Anakwambia ndege hiyo ya ATCL Airbus A220-300 yatua Dar es Salaam saa 2:30 usiku baada ya mahakama kuu kuruhusu ndege hiyo kuondoka nchini South Africa. Wanakwambia Taifa Stars sasa washindwe wenyewe. Hospitali Mawenzi yaomba ndugu kujitolea viungo vya marehemu. Hapo wanakwambia Ngeleja Januari wajisalimisha kwa Magufuli kama unavyoona hapo. Kama hiyo ni katuni. Katuni anaonekana bwana mkubwa JPM amekaa zake pale, basi Ngeleja na wanapiga magoti, alafu sasa kina mzee Makamba, Kinana, Nape wenyewe wanachunguliwa. Naona si inawezekana hii, inawezekana tu katika dunia hii hapa mambo ya kusamehewa ni vitu vya kawaida sana. Makandarasi wataka miradi mikubwa, rais atoa maagizo. Katika ukurasa wa mbele kabisa hapa, Makamba Ngeleja wamwangukia JPM mwenyewe asema hivi karibuni kuna watu walinitukana katika kati ya wao wabunge hao walijitokeza kumwomba msamaha. Amesema wangepelekwa kwenye kamati wangepata adhabu kubwa sana. Hatima ambayo hajaomba hatima ya ambao hawajaomba msamaha iko gizani. Unaona?
Haya, hapa nakwambia hoja na katika habari picha hapa kwamba hatima yao gizani hao huku kushoto ambao hawajaomba msamaha, kina Membe, Nape, Kinana na Mzee Makamba. Katika upande wa kulia waliomba msamaha ni Makamba na Ngeleja. Hoja yaikomboa ndege iliyokamatwa Afrika Kusini. Hali ya raia wageni Afrika Kusini bado tete. Tanzania toa tamko. Katika ukurasa wa nyuma, Tiwa Savage, huyu ni msanii kutoka nchini Nigeria, amesitisha show yake Afrika Kusini kutokana na machafuko. Stars yapunguza pressure Dar es Salaam. Yanga yatua Mwanza kuinolea makali Zesco. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Stars yalazimisha sare ugenini, kuhamishia hasira zote taifa. Wanakuambia Yanga wapokelewa kifalme huko Mwanza. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Lukaku, mashabiki Inter Milan wawatetea waliombagua. Anakuambia tunawasubiri kwa Mkapa. Stars ya ibana Burundi, Msuva aitanguliza mguu mmoja mbele. Hapo anakuambia kibano cha Zahra chaibua mjadala, chatua bungeni, mambo yazidi kunoga ligi kuu. Gazeti la Uhuru wanakuambia undani ndege ya ATCL ikitua Dar es Salaam. Anakuambia wabunge wavunja ukimya vurugu Afrika Kusini. Magufuli anakuambia amewasamehe Makamba pamoja na Ngeleja. Hatima ya Aveva Kaburu Hans Popa Septemba 17 ahoji chanzo cha makandarasi kutoza gharama za juu. Huyu ni Rais JPM anakuambia Stars mguu sawa kung'oa Burundi. Bilioni 184, shilingi bilioni 100. Huyo ni Dr. JPM, mpenzi mtazamaji. Gazeti la Jiji wanakuambia Hasunga tunafanya mabadiliko makubwa sekta ya kilimo nchini. Pia nakwambia Dogo Janja ahamishia hisia zake kwa Vimane. Magufuli, Makamba na Ngeleja waliomba ardhi nimewasamehe, waliomba radhi nimewasamehe. Mbinu aliyotumia JPM kuachiwa ndege ya TCL. Jopo la mawakili wabobezi la jenga hoja nzito. Dr. Ndubaru, Profesa Kabudi wavunja ukimya. Uamuzi wa mahakama wamshtua mlalamikaji. Wanakwambia maiti yatolewa viungo ikiwa mochwari Singida huko. Wanakwambia Lissu akwepa kurejea Tanzania atoa sababu. Pia wanakwambia CUF Zanzibar wamshangaza Maalim Seif. Katika habari picha hapa, mpenzi mtazamaji, linaonekana ile hapa dude la Air Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambao limewasili siku ya jana saa 2:30 liko limeshatua jijini Dar es Salaam kutoka Johannesburg. La Jiji katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Beckham bora England lakini sio United. Anakuambia Stars ya tikisa Burundi, Msuva au shujaa, shangwe za tawala. Anakuambia KCB yatoa shilingi milioni 500 ligi kuu. Mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio magazeti kama kawaida ndio yanakuwa yameishia hapa magazeti ya Kiswahili, lakini hapa tuna gazeti hili hapa la Kiingereza, lakini sisi tunadili na magazeti ya Kiswahili mpenzi mtazamaji. Hapo anakuambia JPM where do you fail? Anamwambia Kitwanga. Anakuambia what medical cover bajaji drivers ask insurance comparison. Huyo ni JPM anamwambia Kitwanga where do you fail? Hawa ni marafiki sana. Huyu Kitwanga kama utakumbuka alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani na ni rafiki yake sana Rais JPM. Anakuambia ATCL plane free to fly further heavens. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti yapo nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Basi tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema, na kama ndo unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na hii channel. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika hii channel ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema, na kama ulipitwa na ulipitwa na hotuba ya kusisimua kabisa ambayo Rais Magufuli aliongea siku ya jana na kuweza kuwasamehe hawa hapo wabunge kina Ngeleja, basi nimekuwekea.